Yo, msomi.
Wise genius.
Yeah, sikia. Ah. Yeah. Na mi ndo yule msomi mpata tabu. Time nyingi niko busy sana, na maanisha sishangai watu. Shule darasa la saba niliishia, nkajikuta chuo fulani kinaitwa Elimu Dunia. Huku mitihani migumu kinoma, alafu daily tunasoma boy, hatuhofii corona. Kuna wasomi muda wa pepa wanachoma, afu wanataka ufaulu, hao ndo wanaontia fora. Mi niko bize na masomo hadi na kesha, sina mambo mengi, nasoma jinsi ya kuipata pesa. Wengi wanafeli, wachache wanafaulu. Soma njia ngumu mpaka utaisijibu ni utapeli. Yeah, sina masihara hata kidogo, nikiwa geto nasoma jinsi ya kuipata michongo. Sina longolongo baada ya somo, nipe pepa mani, maana ufaulu wangu ni kuwa fogo. Mbali na mimi skulu ya somi wengi wapo. Mtoto mama, ngoja nikupe michapo. Time nyingi sana, muda mbona kuwa we umelala, mi naamka nenda kusoma madili na babako. Nishajifunza kutafuta nkazipata bila kwele mzee fasta, nkajifunza kuzitunza toka 100 mpaka M nazikusanya, sijatumia bado, sijajifunza kutapanya. Nishajifunza jinsi ya kunasa utajiri, kumbe baada kuzipata ni kuufuata ubahili. Nishajifunza kuihesabu minago nayopata, siogopi nkiwa sina, nishajifunza kuzinasa. Yeah. Hii elimu ndo inafanya mimi nisife njaa. Wengi wanasoma madili wanafaulu kwenda ba. Huu usomi niliochagua sio simple, daily mikiki mikiki, elimu duni, hamna likizo. Yeah, mstari wa mbele kwenye kusoma rakati, uzibe mwingi ila bado nakaba nafasi. Tamasi kati mpaka nifike tamati, na nakaza msuli kwa sababu kufeli sitaki. Cheti changu kichagui kila dili, wensomeshe elimu yangu inaruhusu mpaka michongo ya zege. Habari wanachuo, hii njia ni ya kininja, hakuna kumaliza wala habari ya kubagua ajira. Yeah, wambie madogo huku sio, washike sana biko, sija wakambulia vilio, siku fichi. Wengi waliomaliza huko wanaogopa kuja huku, ingawa kuna ajira za kutosha. Na mimi ni mmoja ya wasomi waliofuzu. Mitaa imenifunza kula changu sio cha mtu. Komaa brother kaka, soma michongo kwa nguvu, ubakize kazi moja tu ya kuwasomesha ndugu.